Bahati nzuri ana neema nyingine. Asante sana, tumpigie makofi. Tatu Abdallah ndio yule pale, ni mwandishi wa habari wa TBC mkoa wa Njombe, lakini yeye yuko na kiongozi wake wa kipindi hiki cha Hadubini, Zaituni Mkwama yuko pale, tuwapigie makofi. Halikadhalika wanaye mkurugenzi wao wa habari na matukio. Karibu simame Mheshimiwa Rais umuone. Asante sana. Na wako waratibu wengine na viongozi wengine wa TBC tukimwondoa Dr. Rioba. Yupo Martha Swai. Asante sana, nashukuru sana. Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Hao ndo ambao wamefanya hii kazi ya kuleta kipindi hiki mbele yako. Nikuombe radhi Mheshimiwa Rais, wakati nafanya utambulisho kwenye Wizara ya Nishati, katibu mkuu nilimtaja Profesa Msanjila. Katibu mkuu wa Wizara ya Nishati ni Dr. Hamisi Mwinyimvua. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo naomba sasa tuendelee, na kwa ruhusa yako ningependa kwanza wasikilize wabunifu hao wawili kwa dakika chache chache, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba. Na kama ndivyo basi naomba kwanza nimkaribishe ndugu John Fute, wanapenda kumuita Mwafute lakini maarufu zaidi ni Pwagu, aweze kusema machache juu ya ubunifu wake huu. Na Mheshimiwa Rais, nitangulie kusema mimi nilibahatika kufanya kazi na Bwana Pwagu nikiwa TBC na ripoti kutoka Songea, niliripoti mradi wake wa Lilondo wa umeme wa mtindo huu. Hakika huyu mtu ni mbunifu. Karibu sana.
Asante. Asante sana kufika mahali hapa Mheshimiwa Rais. Kwanza nimshukuru Mungu kwa yote. Maana sio rahisi kufika mahali hapa. Mimi kwa majina naitwa John Akan Mwafute. Elimu yangu darasa 7. Nimezaliwa mwaka 1958. Miaka ya 80 ndipo nilipoanza kuwazawaza juu ya umeme kama ulivyojionea hapo, kwa sababu miaka ya 80 umeme ulikuwa shida Njombe. Nikaendeleza taaluma hii kidogo kidogo, nilianza na voti 6. Nikawa natengeneza kwa woga kidogo. Lakini alikuwepo mkuu wa wilaya mmoja anaitwa Oscar Kapinga, akasema, unatengeneza umeme, mimi nakupa kibali, wewe endelea tu kutengeneza. Na mwenyekiti wangu wa kijiji wakati ule alikuwa anaitwa Gerald Kilas, ni marehemu sasa hivi. Kwa hiyo akasema, jamani, huyu jamaa anachokifanya muwe mnampa, msaidie msaada. Kwa hiyo akawa ananipa maeneo nafanyia kazi hizo. Nikatengeneza voti 6 12, nikafikia voti 220. Baadaye miaka ya 2003 kuna Wajerumani, injinia wa Kijerumani walikuwa wanakuja kanisani Romani kutembelea. Baba Askofu Raymond Mwanyika akasema, hebu twende wapeleke, kuna mbunifu mwenzenu huko yuko nafanya mambo haya. Kuna mbunifu mwenzenu anafanya mambo haya. Basi wakafika pale, askofu akamwambia, wewe mbona huyu jamaa ni engineer kabisa anafanya vitu waliofanya chuo kikuu, darasa ngapi? Akasema huyu jamaa darasa 7. Akasema sasa tufanyeje? Sema kama mnavyomuona hapa ndio hivi umri unaenda na nini. Sasa hapana, sisi shirika letu la Rich View Africa tutamsaidia huyu jamaa. Basi wakanisaidia jinsi ya kunifundisha, walinipa nauli ya kwenda Mbinga ambako wanasaga kwa kutumia maji mahindi. Nikaenda kujifunza mashine zile, nikarudi, tukaendelea miaka 2005 ndo mradi ukawa umekamilika. Lakini nikaulizwa, wewe katika hili unaweza nini? Nikamwambia mimi naweza kutafuta mawe, mbao na matofali. Sasa andaa vitu vingine tutakusaidia ili ujenge karakana hapo ya ufundi wako, kwa sababu mimi kwa kawaida ni muhunzi, natengeneza vitu mbalimbali, yani vya ubunifu. Kwa mfano, sio lazima mkasi wa kukatia miti utoke Ulaya wapi, basi mimi napata tabu sana. Nikaanza kutengeneza vitu hivyo. Nilipofika nimetengeneza umeme tayari, kabla sijamaliza ule umeme wa wazungu nikapata ajali, nikalazwa Peramiho kama nilivyojieleza hapo. Kaonekana kwa kweli naweza nikafa umeme huu nikauacha, sasa itakuweje? Basi Mungu huwa anatenda kila jambo na wakati wake. Nikatengeneza umeme, niliporudi nikawasha, kaendelea nao na kazi. Nilipotengeneza ule umeme, basi baadhi ya watu wa mbalimbali, kwa sababu lea wakati ule haikuweko, wakaja watu wa Lilondo, watu wa vijiji mbalimbali, na sisi katutengenezee bwana.
Lilondo nakumbuka ni 2011 hivi ndio nimekwenda.